Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, ninapenda niendelee kukusalimu katika lile jina kubwa, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba uko mzima wa afya na uko tayari kumsikiliza Mungu wetu ambaye tayari tumekwisha kumwalika aendelee kusema nasi. Kipindi kilichopita kilikuwa ni kipindi cha kufungua na kuonyesha ramani ya kule tunakoelekea katika mwaka huu wa 2023. Lakini nipende kukushukuru sana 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 mpendwa msikilizaji wangu ambaye umekuwa pamoja na mimi mwaka mzima wa 2022. Ninajua una mengi ya kushuhudia yale ambayo Mungu amekutendea kupitia mafundisho haya. Ninajua neno la Mungu liko kwa ajili ya kutufundisha, kutuadabisha, kutuhekimisha na kutupa hatua, kutupa mwendo. Na kama umekuwa ukifuatilia vipindi hivi kwa makini, bila shaka Mungu amekuvusha, amekutoa mahali na kukupeleka mahali. Unaweza ukashuhudia, lakini kupitia simu yangu ya mkononi. Niambie ni kitu gani Mungu amekufanyia kupitia mafundisho haya ya Saa ya Wokovu ni Sasa, kuanzia Januari mpaka Disemba 2022. Ni kitu gani Mungu amekutendea? Amekuvusha kutoka wapi, mahali ulipokuwa na sasa uko wapi? Kwa nini ninakuambia ufanye hivyo? Hiyo itanitia moyo na itanipa ari ya kuendelea kutafuta uso wa Mungu kwa ajili yako 2023. Namba yangu ni 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Utanitumia ujumbe wa maneno au utanipigia saa moja baada ya kutoka hapa. Kuanzia saa 10 unaweza ukanipigia, lakini kuanzia sasa unaweza ukatuma ujumbe wako. Itanitia moyo na itanisaidia niendelee kupambana kwa ajili yako. Tunaendelea. Tulikuwa na ufunguzi jana na tukaeleza kile ambacho tunatamani kujifunza mwaka huu. Na nikasema kichwa cha somo letu kwa mwaka huu kiko katika Ufunuo sura ya 22. Ufunuo sura ya 22 tulisoma kipindi kilichotangulia.
Ndio.
Mstari wa 11 na wa 12, na nikasema tunajifunza juu ya kuishi maisha ya uhalisia, maisha yasiyo na udanganyifu, maisha yasiyo na unafiki, maisha ya kweli kwa ajili ya kile tulichodhamiria, tulichoamua kutoka moyoni. Mtu akituangalia, akizungumza na sisi, aone mioyo yetu, aone msimamo wetu. Mstari wetu unasemaje?
Ufunuo 22:11 na 12. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Tazama, naja upesi. Tukasema Yesu yuarudi kulichukua kanisa. Kwa hiyo anakuja kukuchukua kama ulivyo, kama ulivyofanya maamuzi. Na tukasema ya kwamba maisha ya wanadamu yako katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wameamua kuishi maisha ya uovu. Maisha ya uovu tulisema ni maisha yaliyojaa dhuluma na uchafu. Dhuluma na uchafu. Na kundi la pili ni wale watu ambao wanaishi maisha ya wokovu. Wameamua kuokoka, wameamua kumpa Mungu maisha yao, wameamua kuishi na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Ni kundi ambalo wameamua kuishi maisha ya haki na utakatifu. Unaona, kinyume cha haki ni dhuluma na kinyume cha utakatifu Ni uchafu. Maisha ya aina yoyote yasiyo matakatifu ni maisha machafu. Na tukaona ya kwamba Yesu aliahidi katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ya kwamba anakuja, anaenda, lakini atarudi kutuchukua. Naomba tusome Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili. Tuishie wa pili tu, wa kwanza na wa pili.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yeah, anasema, alisema waliwaambia wanafunzi wake wasifadhaike. Why? Kwa sababu anaenda kutuandalia makao. Anaenda kutuandalia makao, na akisha kukamilisha hayo makao atarudi kutuchukua, atarudi kutuchukua. Mtu mmoja aliuliza, anaomba kujua kazi za Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukisoma hiyo mistari katika mlango wa 14 wa Yohana, unaona Yesu akiaga akisema sitawaacha yatima, lakini nitawatumia msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye atakaa na ninyi, maana atakaa ndani yenu. Kwa hiyo alipoondoka, Roho Mtakatifu alikuja kukaa na sisi ili kutufundisha. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha na kutukamilisha, kutuingiza katika kweli yote. Lakini Roho Mtakatifu ni msaidizi. Sijui kama unanisikia wewe ambaye uliuliza hilo swali. Ni msaidizi. Kazi yake ni kutusaidia katika mambo yote pale ambapo hatuwezi kuishi maisha matakatifu, pale ambapo tunakutana na vita na upinzani. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia, kututia moyo ili tuweze kustahimili, tuweze kuishi katika mapenzi ya Mungu tukiwa hapa duniani. Lakini Roho Mtakatifu kazi ya tatu ni mshauri, ni mshauri. Anatushauri, anatuelekeza, anatushauri, anatuelekeza kwamba hapa ili tumpendeze Mungu tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi. Alikuwa ananielekeza leo Roho Mtakatifu kitu gani nifundishe na jinsi ya kufundisha, akawa ananipangia pointi moja baada ya nyingine. Na huyu Roho Mtakatifu nilimshangaa sana kipindi kilichopita wakati ninafanya kipindi. Nilipokuwa nafungua kipindi, ghafla Roho Mtakatifu alinielekeza maombi ya kuweka wakfu kipindi. Nilimshangaa kwa sababu haikuwa kwenye akili wala mawazo yangu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutushauri kwamba hapa ninachotaka Mungu anataka tufanye 1, 2, 3. Lakini ni msaidizi wa nini? Biblia inasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Amekuwa mwaminifu mno kutuombea. Maana Biblia inasema hatujui kuomba. Tunakutana na mambo mengi, mengine ni magumu, mengine yako mbele yetu hatujui, lakini Roho Mtakatifu ghafla anaashiria kwamba tunatakiwa tuingie katika maombi. Na unapoingia katika maombi, kwa sababu hujui ni nini kiko mbele yako, Roho Mtakatifu anaanza kukuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Na Biblia inasema yeye aichunguzaye mioyo anajua ya kwamba Roho Mtakatifu anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nimeeleza kazi tano za Roho Mtakatifu: ni msaidizi, ni mshauri, ni mwalimu, ni mwombezi. Ya mwisho nimesahau, tutaendelea. Kwa hiyo wewe ambao ulitaka kujua kazi za Roho Mtakatifu, nimesema ni vizuri. Soma Yohana chapter mlango mzima wa 14, endelea kusoma na wa 15 na wa 16, utapata vizuri kazi za Roho Mtakatifu, utamjua Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anatupa nguvu. Asante Roho Mtakatifu kunikumbusha. Anatupa nguvu katika Matendo sura ya 1 mstari wa 8, Biblia inasema mtapokea nguvu.
Akiisha kuajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Samaria na katika ulimwengu wote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kazi ya tano, anatutia nguvu. Petro ambaye alikuwa hana nguvu, hana ujasiri, hajiwezi, aliyemkana Yesu mara tatu, alipojazwa nguvu za huyu Roho Mtakatifu alikuwa jasiri, alihubiri siku ile na waliokoka watu 3,000, wanaume tu bila wanawake na watoto, na kanisa lilizaliwa. Haleluya! Kwa hiyo nilitaka kumjibu yule mama, maana katika message kuna mambo mengine, maana alitaka kazi za Roho Mtakatifu na vifungu vinavyothibitisha hayo maneno. Haleluya! Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia ya kwamba kwa sababu Yesu anarudi, imetupasa kuishi maisha ya uhalisia. Na ujulikane ya kwamba umeamua haki au umeamua dhuluma. Umeamua kuishi maisha machafu au umeamua kuishi maisha matakatifu. Na tukasoma katika Ufunuo sura ya 3 mstari kuanzia mstari wa 17, 18, 19, 20, unasema Mungu hawezi kuvumilia watu vuguvugu. Mtu vuguvugu ni mtu mwongo. Amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Anasema Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, ninampenda Yesu, lakini huku nyuma anaishi maisha maovu. Na nikasema wazi, hawa watu ni wabaya sana. Kanisa la kwanza walikuwa wanatengwa, lakini leo wapo tu watu vuguvugu. Na kama Yesu anarudi, haji kuchukua watu vuguvugu, anakuja kuchukua watu wa kweli wanaoishi maisha ya uhalisia, maisha ya uhalisia. Na tukasema haki na utakatifu. Waamini wa siku hizi wanategemea kuepuka haya yote ambayo yako tayari kuujilia ulimwengu. Watakuwa wenye kutembea katika haki na uaminifu kwa Kristo na neno lake na kudumu daima katika maombi. Haki na utakatifu. Tutaendelea kuangalia mambo gani yanaujia ulimwengu. Naona nilizungumza sana juu ya kipindi tulichonacho, kipindi kigumu cha uovu na ukengeufu ulioko katika nyumba za ibada. Na kwa sababu hiyo nikasema Mkristo wa kweli leo atakuwa ameanza kuipitia hiyo dhiki kuu. Kwa sababu Mkristo wa kweli hawezi kuvumilia uovu, hawezi kuvumilia dhuluma, hawezi kuvumilia uchafu. Atakuwa anaumia, atakuwa anaugua, atakuwa anaomba, atakuwa na machozi mengi. Kwa sababu hiyo ni lazima kuishi maisha ya ukweli, na tumesema ya kwamba haya yatawezekana tu ikiwa tutaishi maisha ya kudumu katika Kristo na neno lake, na kudumu katika maombi, na kudumu katika maombi, na kudumu katika maombi. Luka 21 mstari wa 36. Naomba tusome na Ufunuo 3:11.
Tuanze na Luka.
Ya 21 mstari wa 36.
Luka 21 mstari wa 36, Biblia inasema ya kwamba basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Ili kupona na hayo yote ni lazima kujitoa, kukesha na kuomba. Kujitoa katika kukesha na kuomba. Kukesha na kuomba haina maana ya kwamba uhamie kanisani uwe unalala kanisani, lakini unaweza ukawa unatembea barabarani unakesha na kuomba. Unaweza ukawa kazini unakesha na kuomba. Unaweza ukawa shambani unakesha na kuomba. Kukesha na kuomba ni ile kutafuta kuwa na uhusiano binafsi na Mungu wako, kuwa karibu kabisa na Mungu wako, Na uhusiano unaoeleweka na Mungu wako. Ukimfanya Mungu kuwa rafiki yako, unaweza kustahimili mambo yote ambayo yanaupata ulimwengu na yanatazamiwa kuupata ulimwengu. Ufunuo 3:11.
Ufunuo 3:11, Biblia inasema ya kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako.
Yesu anasema naja upesi. Anasema ushike ulicho nacho. Je, unashika nini?